Kiungo mshambuliaji wa Simba CLEOTUS CHAMA Triple C Mwamba wa Lusaka ndivyo hupenda kumwita baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba, amewatoa wasiwasi mashabiki na wapenzi wa timu hiyo na kuahidi kuwa atasaini mkataba mpya na kuendelea kuichezea Simba siku chache zijazo. Mkataba wa sasa wa Chama na Simba utafikia tamati mwishoni mwa msimu huu, na kumekuwa na wasiwasi kuwa kiungo huyo raia wa Zambia ataachana na klabu hiyo, lakini ameamua kuzima tetesi hizo na kusema kuwa ataendelea kubaki Simba kwa msimu mwingine ama msimu mwingine ujao na atasaini mkataba. Karibu sana popote pale ulipo, ni kupatia uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa kwa undani kupitia hapa Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Novat. Kama ilivyo ada, tutakujuza taarifa nyingine mbalimbali. Chama amefichua hayo jana kupitia majibu aliyokuwa akiyatoa katika ukurasa wake wa Instagram, ambako aliwapa nafasi mashabiki wake kumuuliza maswali ambayo alikuwa akiwajibu. Freshi kaka bado bro, nategemea ndani ya muda mfupi mambo yatakuwa mazuri. Chama alimjibu shabiki mmoja aliyetaka kufahamu kwamba amesha saini mkataba mpya ama la. Chama pia alimjibu shabiki mwingine kuwa yuko tayari kusaini mkataba mpya na Simba kwa maana ya wakati utakapofika. Lakini jibu la Chama kwa shabiki wa Young Africans alimuomba ajiunge na timu hiyo ndio huenda likawapa matumaini makubwa Simba kuendelea kufaidi huduma ya kiungo huyo mshambuliaji. Anasema asante sana, lakini hapa Simba pana raha zaidi kamwe, alijibu Chama. Chama amekuwa mchezaji tegemeo wa Simba, pia kipenzi cha mashabiki wa timu hiyo na soka nchini kutokana na kiwango cha juu cha mchango wake mkubwa anaotoa kwa timu hiyo yake tangu alipojiunga mwaka 2018. Katika msimu 2018-19 Chama alitoa mchango mkubwa wa kuiwezesha Simba kutinga hatua robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika na akifunga jumla mabao 5 katika mashindano hayo, huku pia akisaidia kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara msimu huo. Msimu uliopita aliongoza kutoa tena ubingwa wa ligi hiyo, taji kombe la shirikisho la Azam, huku pia akiweza kuibuka mshindi wa tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu ambayo pia alipiga pasi 12 zilizozaa mabao. Lakini mpaka sasa katika mechi tano za mwanzo za ligi kuu, Chama amefunga Simba mabao 2 na kupika mabao 3, kwa maana kutoa asisti 3. Kwa hiyo amehusika kwenye mabao 5 katika mechi 5 za Simba mpaka hivi sasa. Kwa hiyo utaona wastani, nguvu na kiasi ambacho amepambana kwa kiasi kikubwa CLEOTUS CHAMA Mwamba Lusaka Triple C, ndivyo ambavyo wengi hupenda kumuita katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na mara baada ya kuandika vile, kwa maana ya kumwambia karibu Jangwani, ndicho alichokiandika shabiki huyu kwa kumwambia Chama kwamba alimwambia njoo Jangwani brother. Mara baada ya kumwambia hivyo, Chama alimjibu kwa kifupi tu, asante sana, lakini hapa Simba pana raha zaidi, patamu. Hiyo ndo comment ambayo wakati nami pia nafuatilia mahojiano hayo maalum ya kuulizwa swali na kujibu ya bwana CLEOTUS CHAMA, nilibaini na kuweza kupata jawabu hilo alilolitoa mchezaji huyo ambaye bado yuko katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini mkataba wake pia ukielekea ukingoni. Lakini pia wakimuuliza, kuna swali aliulizwa kuhusu kama ameongeza mkataba ama la, akasema bado, lakini muda si mrefu kutoka sasa atakamilisha shughuli hiyo na mambo anaamini yatakwenda vizuri. Chama amesema yupo tayari kuongeza mkataba mpya na Simba na muda sio mrefu mambo yote yatakuwa sawa. Mkataba wa Chama unaisha mwishoni mwa msimu huu. Hii ikiwa ni moja kati ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa pia nadhani ameviweka bayana kadiri ambavyo nasi pia tulikuwa tunafahamu kwa uchambuzi uliopo na tunachokifahamu pia. Lakini kiungo huyo wa Simba CLEOTUS CHAMA amesema hawezi kwenda Young Africans ama hawezi kwenda Yanga Sports Club kwa sababu Simba ni patamu na pana raha zaidi. Chama amesema hana mpango wa kwenda popote kwa sababu ameridhika na maisha yake ndani ya Simba Sports Club. Hayo ni majawabu aliyoyatoa kwa mashabiki waliokuwa na nafasi ya kumuuliza maswali kadhaa wa kadha, ambako mara baada ya kuweza kuhojiwa na kuulizwa majawabu yake yalikuwa rahisi tu kuweza kuyajibu kama hivyo ambavyo nimeweza kukusomea kadiri ambavyo konvo ama mawasiliano yao kwa maana ya jinsi na namna ambavyo alikuwa akitoa majawabu ilikuwa kwenye Instagram yake. Unafahamu siku hizi dunia ilipo ni Instagram, na hichi ndicho ambacho kimeweza kutokea na tukashuhudia maswala tofauti tofauti ya kile ambacho kimeendelea kuchukua nafasi. Lakini pia liko swali ambalo Aliambiwa kwamba describe Baraka Mpenja, yani kwa maana ya muelezee Baraka Mpenja. Akaandika you can't wish to describe or rate a man with that, akimaanisha the call band, potential, passion, or else you will end up discredit him and end up with signing. Baraka Mpenja mara baada ya kuona hilo pia akachukua akaandika mchezaji ambaye huenda ndiye mwenye thamani zaidi kwa sasa ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, Cleotus Chama Triple C Mwamba Lusaka. Leo alikuwa na kipindi maalum cha maswali na majibu kwa mashabiki kupitia Insta story ya page yake. Mmoja ya mashabiki alimtaka muelezee Baraka Mpenja kwa majibu ya MVP huyo wa VPL msimu uliopita yamekuwa mazito na yenye ujumbe wa thamani sana. Magical footballer, akimzungumzia Cleotus Chama, I appreciate your compliment, I appreciate your support to my job. Commentary is my life, akimaanisha kwamba kazi ya commentator ni kazi ya, ni maisha yake. I like doing every second of my life. Your appreciation to God to be glory. Thank you. Na kama nimepindisha kizungu msaidie mtu kunyosha. Hayo ndio ambayo imeandika Baraka Mpenja mara baada ya kuona hicho ambacho Cleotus Chama aliweza kukieleza. Chama aliweka jambo ambalo lilionyesha kama anataka kuulizwa maswali, akaandika ask the questions, ambayo hii imekuwa ikifahamika. Swala la kwanza lilikuwa ni vipi, ushasaini mkataba mpya na Simba na kama umesaini kwa miaka mingapi? Fresh kaka, vipi bado bro, I hope soon thing will be, akimaanisha kwamba muda si mrefu mambo yatakuwa, na kwa hakika hicho ndicho ambacho ameweza kukijibu. Uko na familia yako hapa Tanzania, means wife and children? Bado familia yangu ipo Zambia. Hicho ambacho amekitoa majibu. Chama, unashabikia timu gani Ulaya? They might be Barcelona, kwa maana Barcelona ndio anashabikia. Who is your role model in football worldwide? Ikimaanisha mchezaji wake ambaye ni role model ni nani? Akamtaja Lionel Messi La Pulga. Lakini pia akaulizwa Suarez au Cavani, akamtaja Suarez. Welcome, we love you at Exclusive Sport G hapo, akasema thank you so much, love you too. Ukipewa chaguo leo hii uchague timu yoyote ya kuhamia hapa Tanzania, ni timu gani ambayo imekufuata sana? Anasema ni mabingwa tena, kwa maana ya Simba tena. How was your day? Perfect. We thank you God for the gift of the life and the rain, though some areas of the country has been badly affected. Kwa kile ambacho amekizungumza. Lakini una kipaji gani kingine ukiachana na mpira? Mimi ni mpira, hamuna kuachana na nitakuwa coach by God grace, kwa maana ya kistaafu ama kuweza kustaafu soka. Anataraji ama anapenda angekuwa kocha. Apart from football, what else do you like? Go good and nice healthy food, shoes and the beautiful nature. Jamaa akionyesha kile ambacho anakipenda zaidi, kwa maana ya ukiachana na mpira, kitu ambacho kingine anakipenda ni afya, lakini pia chakula, viatu, na mambo mengine mazuri mazuri, mambo tofauti tofauti. Akaambiwa amuelezee Rally Bwalya kwa jina, kwa neno moja tu, akaandika ni magical, ni mtu hatari sana. Lile swala la njoo Jangwani liliulizwa pia, not a question but just let you know that you are my African role model. Thank you so much bro. God be with the glory. You never reply my text, why? Yeah, jamaa akamjibu kwamba nitajibu zote. Jamaa alikuwa analalamika kuhusiana na majawabu. Akaulizwa Chama kuhusiana na mchezaji kutoka Simba ambaye yeye anapenda zaidi kwenye mazoezi, anasema my craze number 6 Nungu Nungu Jonas Gerard Mkude. Na hayo ndo majawabu na baadhi ya maswali pia ambayo na nimejaribu kuweza kuyapitia kadiri ambavyo mambo ambayo yameendelea kuchukua nafasi. Aliulizwa kuhusiana na Faisal pamoja na Iniesta, akasema with all due respect of Iniesta, what is your favorite sports rather than football? Akasema basketball. Maswali mengi tofauti tofauti. Bro, ukiombwa kuwa raia wa Tanzania na kuwa part ya our national team utakuwa tayari? Sio mbaya, lakini ni muhimu sana kuwa mimi na familia yangu kuitumikia tena timu yetu ya Zambia. Ni maswali baadhi kadhaa ambayo alikuwa katika mahojiano maalum na mashabiki wake, na hicho ndicho ambacho kimeweza kujiri hapo. Na mimi utakuwa umepata uhondo kidogo kati ya kile kilichokuwa kinaendelea, kama hujapata wasaa wa kuweza kutembelea kwenye Insta story yake. Mimi naitwa Kevin Novat, una nafasi ya kuweza kuchangia maoni yako hapa. Karibu sana popote pale ambako upo.